Kwenda namna hiyo, lakini baadaye katika kule kufarakana unapata watu wanaanza kutusiana, wanaanikana tu uchi wao hadharani, wanaanza kusema mambo ambayo unashangaa mengine. Hawa si watu walikuwa na wakati ambapo mambo yalikuwa yanaenda vizuri ndani ndani, mbona wakati ambapo anaenda kombo, basi unaanza na sana sana unapata ikuwe ni mwanaume ndiye anafanya hivi, inakuwa ni hatari sana, kwa sababu mwanaume huwezi jipata umeenda kwenye mitandao unaanza kuanika masuala ya mke wako, unaanza kusema oh, wanaume bwana ni mwanaume ana machozi yake analia akienda tumboni. Bwana. Huko angalia kule Kenya mambo yanatembea kule, shangaa mengine namna gani unashindwa kunaendaje katika hatua hiyo. Hiyo sio chemsha bongo. Chemsha bongo ya siku ya leo nimekuwekea pale hivi, wale ambao wanapenda sana kufuatilia picha pale kukuonyesha kwamba ni chemsha bongo. Maisha ni mapambano, vikwazo na changamoto zipo. Unaona pale gari linajaribu kupanda mlima pale, mlima gari, barabara ni mbovu. Unaona kule ile gari linapanda mlima pale, mmoja ndio yeye amening'inia, wengine wako pale ndani na safari inazidi kusonga. Katika hatua hiyo ndio chemsha bongo ya siku ya leo jamani. Kulingana na hali ambayo unajiona unaona pale hivi ni hali ambayo inajitokeza, mapambano ya ndani, kuvutana na makundi, internal factions na struggles unaweza zipata katika familia, kwenye ndoa, kwenye taifa. Unapata nchi inapitia hali tete, inapitia hali ya mapambano bwana. Unapata mtu anayening'inia nje ya gari huku wengine wakiwa ndani. Unapata katika maisha, unapata kuna watu ambao wananing'inia nje ya gari na kuna watu ambao wako ndani, wametulia. Ya wakati ambapo unalia kwamba maisha yanakuning'iniza, kuna mwingine namna hiyo anaingia kwenye shopping, anaingia kwenye showroom kuweza kununua gari la V8, gari la mamilioni ya pesa zaidi ya milioni 10. Kuna mtu leo hii anaenda Ulaya ya kwenda kufanya shopping tu Ulaya. Kuna mwingine leo anaenda kwenye holiday maeneo ya 5 star hotel, wakati ambapo kuna wengine wananing'inia kwenye maisha. Yani ile internal factions struggles zinatokeza, na katika hatua hiyo mtu anayening'inia nje ya gari huku wengine wakiwa ndani. Yani kuna wengine wametulia tu, wanaangalia mtu ananing'inia, wanaangalia mtu maisha yake yanamharibikia kwa sababu kwenye comfort zone haiwahusu. Anaweza kuashiria kwamba unaweza kuweza kuashiria mchanganyiko au makundi tofauti ambayo namna hiyo unaweza kuwa unajipima ndani. Kuna mtu leo hii anafurahia maisha kwa sababu ako kwenye kivuli, na kuna mwingine analia huku wengine wakiwa ndani. Wale ambao wako ndani kuashiria mgawanyiko, na unaweza pata kwamba wakiwa ndani labda kuna baadhi ya watu ambao namna hiyo unaweza kuhisi kwamba labda wametengwa au kutopata nafasi stahiki. Unaweza pata wewe umetengwa au hujapata nafasi stahiki kwenye mapambano ya maisha, na unajaribu kujinasua katika safari ya maisha. Unaweza pata gari hili ambalo msikilizaji likiwa linakwenda kwa shida kwenye tope. Unapata gari leo linakwenda kwenye shida kwenye tope, linaweza kuwakilisha ugumu wa maisha. Unaweza pata hiyo gari linakwenda kwa shida, ndio ugumu, unaweza kuwa inawakilisha ugumu wa maisha. Gari lilikuwa linakwenda kwa shida kwenye tope, napitia kwenye shida kwenye tope, ugumu wa maisha unaweza kuwakilisha huo ugumu wa maisha. Usimamizi wa ndani unapata kwanza, unaweza pata kwenye familia, kwenye taifa kuna misuguano ya kimakundi. Ya misuguano huku, misuguano huku. Ukipata misuguano inaanza kujitokeza, bahari inachafuka, changamoto na vikwazo vipo, challenges and obstacles are there my dear listener. Barabara mbovu, yani kwenye maisha utakumbana na changamoto na vikwazo. Challenges and obstacles utakumbana nazo kwenye tasnia yako, kwenye profession yako, kwenye huduma utakutana na changamoto na obstacles. Barabara mbovu yenye matope inaweza kujitokeza katika njia tofauti. Unafanya kazi kwa bidii, wewe umejitolea, umejidedicate kuona kwamba brand inakuwa ni nzuri, lakini wewe ndio wa kwanza unapigwa viboko. Inaweza kuwa inawakilisha changamoto kubwa zinazoikabili labda taifa, linakabili labda ni chama, inaweza kabili kama ni nchi, inaweza kuwa inakabili familia, inakabili masomo yako, inakabili chama ama mbinu zote zile, biashara yako, inakabili kampuni. Hizi zinaweza kuwa changamoto za kiuchumi msikilizaji, kijamii msikilizaji, hata kisiasa, ambazo zinakifanya labda chama kutembea kwa shida. Ya, unapata chama kinatembea kwa shida, labda kule ndani ndani kuna misuguana. Tope linaweza kuashiria rushwa. Msikilizaji, hapa nimekuchorea, I'm a student of literature, history and communication. Naweza kuletea satire katika njia ya kuandika hivi, na usipoelewa sana utanielewa tena. Ya, ndio maana nimechukua muda wangu mrefu sana kuweza kukuona kwamba ninakuletea kitu ambacho hata wewe mwenyewe ukikaa chini unafikiria, hey, Cantona alikuwa anafikiria nini anapochora kibonzo hiki. Changamoto za kiuchumi.
Zipo. Kijamii, unapata changamoto za kijamii zipo. Ya? Unapata kwamba tope linaashiria kuashiriwa rushwa. Ya? Rushwa. Unapata kwamba watu ni wafisadi katika taifa, unapata watu ni wafisadi katika maeneo tofauti. Ya? Urasimu, unapata urasimu au matatizo mengine yanayokwamisha familia, yanayokwamisha taifa, yanaweza kuwa yanakwamisha kampuni, yanakwamisha maeneo tofauti katika hatua hiyo, kwamba unapata vitu hivi vyote vinavyokuwa kushikilia madaraka kwa nguvu. Unapata watu wameshikilia madaraka kwa nguvu, kwa shida, holding onto power by force, struggling, wanakwama kwenye madaraka, wanakwama kwenye maeneo, wanakwama, wanasema hatutoki hapa, mimi sitoki, ya sitoki hapa hivi, sitoki hapa, ni hapa ndo nitakuwa, ya, wakati ambapo hiyo si shamba la bibi, sio shamba la bibi, hilo sio shamba. Kitendo cha gari kushikiliwa au kuning'inia kwa shida kwenye barabara mbovu, ya kinaweza kuashiria kwamba unapata kwamba kuashiria kwamba madaraka, pata mtu amekwamia kwa madaraka hapa, anasema bwana, na sio kwako, ya wewe sio kwako. Unaunda, unatafuta wauni ambao watabaki wanasema kwamba hapa ndio tumeshikilia, hapa ndio safari yake sio laini. Unapata gari changamoto inapitia katika kubwa zinazokifanya kishikilie kwa bidii au hata kumng'ang'ania yule anayening'inia. Unapata kwamba sasa jamaa amening'inia pale, walio ndani wamestarehe, gari linapita kwa matope, linahangaika, linajitafuta katika hatua hiyo. Kujipambanua na raia, kwamba unapata pale kuna kero ile ambapo unaweza pata kwamba detachment from citizens, ignoring grievances. Watu viongozi wanakuwa mbali na uongozi, wanakuwa mbali na raia wanaowaongoza. Yeah? Wako very disconnected, wako huko, detachment haiko kwenye eneo ile, na wananchi wanapotoa malalamiko hata mtu hakuna wanayesikia, wanaona kwamba hiyo ni upuzi. Yeah? Wanaona kwamba wanasema nini? Abiria waliomo ndani ya gari wakiwa wametulia, wakati mwingine wananing'inia kwa nje. Kunaweza kuashiria kuwa baadhi ya viongozi wanaweza kuwa ndani, wanaweza kuwa ndani. Kwa mfano kwa ndani ya chama wanashughulisha na mambo yao, huku kukiwa na watu nje wanaoweza kuwakilisha wananchi au makundi yaliyotengwa ambao wanahangaika na hawapati msaada. Ya, ni vitu ambavyo namna hiyo, msikilizaji, nimekaa hivi nikafikiria katika hatua kama hii, yani taifa linapoelekea, mataifa ya Afrika yanaelekea wapi, ya katika uongozi wao. Unaweza pata kwenye taasisi vitu kama hivi vinajitokeza, kwenye kampuni, kwenye mashirika vitu kama hivi vinajitokeza, yanaelekea wapi katika hatua hii? Ya, ndio mwisho wa siku lazima nasema bwana, maisha wakati wote, maisha ni mapambano, vikwazo na changamoto zipo. Unapata hiyo vikwazo vipo, maisha inakuwa ni mapambano. Ya, kila mtu anapambana, tunasikia bana, hey, pambana, pambana, pambana. Yani kwa sababu watu wamechukulia ni kupambana, lakini katika kule kupambana kuna wengine ambao wametulia. Ya, kuna wengine wanatengeneza nafasi ya kutulia, na kuna wengine wanahangaisha watu, wakati ambapo wewe unataka kutulia wanakuhangaisha, ya, wanakupeleka katika hali ambayo sio ya mpangilio kwa sababu wao na wao wakiambiwa watembee maeneo ambayo wao wanakusukuma waende pale, hawawezi wakaenda kupumzika pale. Ya, wamejikwamisha labda katika eneo fulani, wamenyamaza pale katika hatua ile, na wakiambiwa leo kwenye hatua, wewe leo unaondoka hapa enda hapana, hapana, hapana. Kwa sababu gani? Mtendee mwenzio unachohitaji wewe vile vile uweze kutendewa. Ya, mtendee mwenzio unachohitaji vile vile uweze kutendewa. Ya, kwa sababu hamna kitwaushi duniani ila mabadiliko, na mabadiliko yanavyokuja hayana simile. Na hiyo ndio Chemsha Bongo ya siku ya leo.